Popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye Pitapita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na of course nikafika katika, kuna mambo ambayo yanafanyika ulimwengu na visanga na vimbwanga. Naam, na nikianzia basi moja kwa moja katika eneo la lajulikana kama Siwot kule Nakuru. Eneo la Siwot kule Nakuru kuna Jombi aapa kuoa mke wa pili baada ya kusalitiwa na yule wa kwanza. Naam, yasemekana vipi? Kuna hasla mmoja aliyesalitiwa na mkewe ameapa kuoa mke wa pili licha ya kukabiliwa na hali ngumu ya maisha. Inasemekana kwa Polo huyo hufanya vibarua mtaani ili kuweka tonge mezani. Na juzi alipojua kuwa mke wake alifika mahali akakosa uaminifu kwa ndoa, basi akafika mahali akatoa uamuzi akasema kwamba mimi nitaoa mke wa pili, licha kwamba ameambiwa kwamba haitakufaidi. Na angalia hivi, huyu ni mtu ambaye bado hata kwa mke wake wa kwanza, kwa nyumba yake ya kwanza, kwa ndoa yake, anang'ang'ana kuhakikisha kwamba ends zimemeet. So amefika wakati ambapo mkewe amemsaliti, mkewe amekosa uaminifu, naye anasema kwamba atatafuta mwingine wa pili. So najiuliza, we ukitoka unafikiria yule mwingine sasa ndio mwaminifu sana, ndio malaika, akijua kwamba yeye ni number 2 uko number 1. Unafikiria kwamba hiyo ndio solution? Hey. Unajua kuna watu, nilisikia mtu mmoja akisema kwamba kuna mtu anafika mahali anaacha mme wake, mwanadada anaacha mme wake kwa sababu mme wake amekosa uaminifu, ama kwa sababu mme wake ana mpango wa kando, ili naye atoka aenda kaya kaya, alafu mwishowe aenda kuwa mpango wa kando wa mtu. Yaani unaacha mme wako kwa sababu amekuwa na mpango wa kando, nawe unaenda kuwa mpango wa kando wa mtu. Surely hiyo ni akili ipi? Haya, si solution. Anyway, niruhusu tupate kuendelea. Nikatoka eneo hilo, sijui asemaje kuhusu hilo eneo la Siwot kule Nakuru, na nivuke moja kwa moja hadi eneo la Mtwapa. Nitavuka mpaka kule Mtwapa, tutaenda kule Coast. Na kabla niende pale, nikumbushe kwamba ni katika Pitapita za Kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, iko tu hapa chini. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na click notification bell, kuna alama ya kengele pale, na itakuwa vema tena zaidi, itakuwa bomba, au sio? Naam, nikavuka mpaka kule pwani, eneo la Mtwapa. Mtwapa kuna kalameni mmoja apapurwa na hawara gesti kwa kucheza na kazi yake. Naam, yasemekana kwa kuna polo mmoja wa mtaa mmoja mjini hapa alijuta baada ya kupigwa na dem mmoja aliyedhania kuwa ni mpango wa kando. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikutana na kipusa huyo mtandaoni, wakawasiliana na kwa muda kabla ya kupanga wakutane katika hoteli moja. Baada ya kuburudika katika gesti kwa saa kadhaa, demu huyo alitarajia kwamba jamaa ampe pesa, lakini akamkausha. Yaani ampe pesa, wameenda, umejuana, wameenda ukalewa, baada ya akatarajia pesa, kumbe jamaa naye anafikiria ni wao kwa kawaida tu yenye alijua hajui, alitandikwa. Please wanaume, mtandaoni utapata, are you sure kwamba utapata the right thing mtandaoni? Na hata mtandaoni vile watu wanaweka, wanapiga, wanaongeza zile filters, unaona picha nadhani yeye, kumbe sie. Kwa hivyo please, wacha mambo ya mtandao, utakuwaste. Alipata mtu ambaye baada ya kwenda wakakula, wakakunywa, wametulia pale, na akaitisha hela akakataa kumpatia. Demu yeye alimtandika. Atandika? Okay. Kwani naye alikuwa mlevi sana sijui. Na nikiwa tu kule pwani, nikafika eneo la Mwatate kule Taita Taveta, ambapo kipusa mmoja apewa makataa ya miezi miwili kuamua iwapo ataolewa au la. Yaani ameambiwa 2 months, miezi miwili afuta uamuzi. Naam, kipusa huyo hapa alipewa makataa ya miezi miwili kuamua iwapo ataolewa au la. Na inasemekana kuwa wazazi wa demu huyo waliamua kumshurutisha binti yao kutangaza msimamo wake wakati walipokuwa wakigawa shamba kwa watoto wao. Binti yangu, katika ukoo wetu shamba huwa halipewi mwanamke ambaye hajaolewa. Una haki ya kurithi shamba kama binti yangu, lakini lazima uolewe kwanza, mama ya binti alisema. Kwa hivyo amepewa 2 weeks, wanataka wagawe shamba. So kama kwa 2 weeks hatakuwa ameolewa, then kwa shamba gawa hana pisi yake. Ai, yani na kama hana mtu, mnataka aolewe na nani? Atalazimisha kama miaka hii yote hajaolewa, so kwa hii wiki mbili ataolewa. Sometimes tunapeananga pressure, ama ako na mtu sijui. Haya, semi kitu, ndio hayo yanafanyika. Angalikuwa ni wewe huyu binti ungefanyaje? Wachana na shamba liende ama uolewe?
Naam, nikimalizia basi nimalizie eneo la Kabete kule Kiambu. Watu wa Kabete Kiambu mpo, ambapo polo mmoja atandika jogoo wake aliyehepa na kumtia hofu. Naam. Kivipi? Jogoo vipi? Si utani tu. Hivyo ndivyo ilivyo, yani ni hivyo hivyo. Yasemekana kuna muuzaji wa kuku katika mtaa huu aliachia watu kicheko alipoadhibu jogoo wake aliyetimka kukimbizana naye. Kwa hasira kali za mkizi, polo huyo alianza kumfukuza jogoo huyo mwenye kasi ya ajabu. Hata hivyo, alifanikiwa kumkamata jogoo huyo na bila huruma alimpokeza kichapo kikali kabla ya kumrudisha kizimbani. Yani kati ya hawa wawili nani mwenda wazimu? Yaani wewe umemfunga jogoo. So jogoo ametoroka pahala ambapo umemfunga atulie. Na baada ya jogoo kutoroka, jamaa akamkimbiza jogoo, akamkimbiza jogoo. Aliposhika jogoo akachukua kiboko, akaanza kuchapa jogoo. Jogoo ndege anamchapa viboko. Akamchapa, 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 alafu akamrudisha pahali ambapo anaweka wale kuku zake. Yaani najiuliza, huyu jamaa ana akili poa? Ama kweli msongo wa mawazo ni real. Msongo wa mawazo ni real. Ai, huyu nafikiri huyu jamaa alikuwa na akili poa ama kuna kakitu kako sawa? Haya ni katika Pitapita za Kwangu, nakwambia ulimwengu una mambo. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Ni katika Pitapita za Kwangu. Usisahau pia kuclick notification bell ambayo iko hapa chini, na Bwana awe pamoja nawe. Mie ni VMM, namalizia Pitapita za Kwangu nikisema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.